Mtaa wa Afgoye, kaunti ya Wajir, katika boma la familia ya Abdi Nasir Issa mwenye umri wa miaka 26, mwanajeshi mmoja wa KDF. Familia ya Abdi Nasir hawajapata hata lepe la usingizi, hawana habari aliko mwana wao tangu shambulizi la jana katika kambi ya KDF AMISOM nchini Somalia. Jamaa, familia na marafiki wamekuwa wakifurika kwenye boma hili kuipa moyo familia ya Issa wakati huu mgumu. Tarehe 4 mwezi huu, katika mtandao wa Facebook, Abdi Nasir Issa ambaye alikuwa katika kambi ya jeshi ya Eldoret kwa miaka miwili na nusu, kwa furaha aliwaaga marafiki, familia na Wakenya wote kwa jumla, akielekea kwenye kambi ya jeshi la Kenya KDF iliyoko Somalia kudumisha amani na utulivu nchini Somali dhidi ya magaidi. Ijapokuwa hatma ya Abdi Nasir na wanajeshi wengine walioko kwenye kambi hiyo bado haijajulikana, familia hii ina matumaini kuwa wataweza kujumuika na mwana wao. Maombi tu ndiyo nguzo iliyosalia kwa babake Issa, Issa Abdi, kuitia moyo familia yake. Wakati huo huo, familia za wanajeshi walio kwenye kambi hiyo ya Somalia wamefurika katika makao makuu ya Jeshi la Ulinzi na Usalama wa Taifa DOD kujua hatma za wapendwa wao. Haya yakijiri, Wakenya wametumia alama ya reli I Stand with KDF kwenye mtandao wa Twitter kutuma risala zao za rambirambi kwa familia, jamaa na marafiki wa jeshi la KDF. Wakenya pia wakiwa wabunifu kubuni picha zinazodhihirisha umoja wakati huu ambapo wanajeshi wa Kenya wamefariki. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.